11 ni brokerage of all agents in business and real estate, madalali wa nyumba, viwanja, na hii experience tumeona hivi karibuni wa madalali wengi walilalamika kwamba bana, siku hizi mpaka Wachina wanafanya udalali bana.
Kwa hiyo lazima tu limit kama issue ya udalali, kwa kweli it's not fair kabisa. Hii 100%. Na nimependa kwamba serikali imekuwa very quick kushughulikia hivi vitu. Madalali mmefikiwa, kilio chenu kimefikiwa, ila na wao mimi nina challenge moja na hii kwamba na wao wana kiasi fulani wanachangia sana kupandisha gharama za kodi, kwa sababu unakuta mwenye nyumba yupo radhi kuchukua 200,000, lakini wao wanapata nani ya mwezi mmoja, ili wao kipato chao kiongezeka, ambia mwanangu huyu hapo, huyu yuko tayari kutoa hata 250. Kwa hiyo wanapandishaga. Mimi yashai kunikuta binafsi, sio kuhadisiwa. Hiyo ni moja. And cha pili nilitoa nikasema serikali inaweza ikafanya hivi, kila mtaa kuna ofisi za serikali za mtaa. Mtu yeyote ambaye una nyumba unatakiwa ukaisajili, ambao unafanya biashara kupangisha, kwamba mimi nina nyumba yangu napangisha. Kama una empty room, kwamba nina nyumba au nina chumba nataka kupangisha, unaenda unatoa taarifa, mpangaji wangu ametoka, niko tayari kupangisha. Kwa mtu ambaye hauwezi kuafford gharama ya dalali, ukiingia mtaa huu hapa, mfano mimi nani, naenda tu moja kwa moja serikali ya mtaa, nabeba natafuta chumba, anaangalia, anasema ha, kwa Yes bana, kwa Fred pale ana vyumba viwili kiasi kadhaa, kwa mtu fulani ana vyumba viwili.
database hapo.
Unapigiwa simu, anakuja anaangalia, mmeona mmeridhishana, lazima mkataba ukasainiwe pale. Moja advantage ya hiyo ni kuepusha mtu unapangishwa. Mimi ashai kunikuta una chumba kimoja mmepangishwa watu watatu. Umeona? Kwa hiyo iwe ni sharti kwamba mkataba wa kupangisha lazima uende either uwe upelekwe kopi au ukasainiwe kwa serikali za mitaa, alafu waweke fee ndogo very fair, kwamba kuanzia kiasi fulani mpaka kiasi fulani unatakiwa utoe labda 20,000 au elfu ngapi. Serikali itaongeza kipato kwake, ila ikitokea SMA na sitaki kwenda serikali za mtaa, nataka nimtafute dalali kwa uhuru wangu, naweza nikamtafuta dalali, lakini yule mtu ambaye hana uwezo huo ana option ya kwenda kwenye serikali za mtaa. Itakuwa ni moja ya njia ya taifa kujipatia kipato, na itakuwa imeondoa ile kodi ya mwezi mmoja ambayo mpangaji anatoa na mwenye nyumba anatoa, na kutaenda kipato fulani kitaenda. Kwa hiyo ni option, sio watu wanaweza kufikiri kama tunasema madalali wazuiwe. Madalali waendelee. Mtu ambaye anataka luxury ya kwenda kwa dalali aende, mtu ambaye hataki kuna option number 2. Na
Wana Fuse, wana SNS, follow YouTube page yangu at DJSMA255, DJSMA255, na ndio jina nalotumia kwenye social media zingine zote.